Kama alivyosema mwenyekiti, tulikuwa 22, baadaye tukateuliwa 7. Tumepita kwenye kata zenu tukanadi sera, na Mungu amejalia nikawa miongoni mliopendelea kunipa kura zenu. Kwa fursa hii pia niwashukuru sana sana sana. Lakini nimshukuru mwenyekiti wetu wa CCM Taifa kupitia vikao vyake, naye akapendezwa akaniteua kuwa mgombea wa ubunge jimbo la Singida mjini. Nashukuru sana. Lakini ndugu zangu, kama alivyosema mwenyekiti, na mimi hili nilipanga kulisema kwa kinywa kipana kabisa kwamba kwenye uchaguzi ndani ya chama kunakuwa na makundi, kwa sababu wote ni wanachama na kila mtu ana watu wake. Hata mimi nilikuwa na watu wangu. Niwaombe sana, mimi naamini kura 2575 zilipigwa na nyinyi nyote.
Wazi.
Hakuna mtu alioninyima kura, manake nisingeongoza kama mmeninyima kura.
Hakika mama.
Kwa hiyo niwaombe wanachama wenzangu, yale yamepita, tuko kuijenga CCM upya leo. Mimi sina mtu niliyemweka moyoni mwangu kwamba alinifanyia ubaya, na nyinyi msiwe na wazo kwamba mimi nawawazia vibaya. Kila mtu alinipa kura na leo nawaona wote mnaniunga mkono. Tuvunje makundi, tuende tukatafute kura za Chama cha Mapinduzi.
Wazi kabisa.
Niwaombe sana, asiniogope mtu. Una ushauri njoo niambie, una wazo njoo niambie. Unaona kuna namna yote tutafanya ili kupata kura, usifikiri mimi nimekuweka kwenye moyo wangu. Njoo niambie, nitakupokea na nitakusikiliza.
Hakika.
Lakini kikubwa sana ndugu zangu, mimi nilikuwa mstahiki meya wa manispaa ya Singida. Nilikuwa napokea fedha nyingi sana za miradi kutoka serikali kuu, serikali ya Mama Samia. Tutakuwa wachoyo wa fadhila kama hatutajali mambo mazuri yaliyofanyika. Niwaombe sana, niwaombe sana tena, Mama Samia atakapokuja kuomba kura Singida atukute sisi tayari tuna kura zetu kwenye kapu, tumkabidhi. CCM oye! Tusimpe kazi ya kupiga magoti achubuke jamani, kazi kubwa amefanya na ninyi ni mashuhuda. Niombe sana tuseme mazuri ya Mama Samia. Kama mtu afahamu aje aniulize, nimwandikie ili tukaelimishe watu. Tusifuate maneno ya propaganda kwamba tunataka mabadiliko. Mabadiliko tutayafanya ndani ya katiba yetu kwa kufuata utaratibu. Lakini katiba inatuambia kila baada ya miaka 5 ni lazima tuchague viongozi, na miaka 5 ndo hii. Tusifanye ajizi, twende wote wananchi wa Singida tukaitumie fursa hii kuwachagua viongozi wazuri watakayetuvusha. Niwaombe sana, usiposhiriki kumchagua kiongozi usije ukalalamika nimewekewa kiongozi gani. Nenda kaitumia haki yako ya katiba, mchague diwani, mchague mbunge, mchague rais. Na kama alivyosema mwenyekiti, viongozi bora wanatoka CCM. CCM oye!